Kitu kimekaa miaka 300 iliyopita. Angalia ufalme wa Mungu na nguvu zake. Sasa punda huyu aliyesuhubiana na huyu bwana Uzair, huyu punda naye ataingia peponi. Wanamlatu Suleiman, na yule mdudu chungu yule wa Suleiman, au tunamuita sisimizi. Hawa sisimizi hawa wako namna kwa namna, kuna visisimizi vile vidogo, kuna vingine vikubwa, kuna vingine vikubwa, vina vichwa vinene vile. Sasa wale wenye vichwa vinene wale wana mpaka sauti wanazo, kwa vile ni vidogo sana tu ndio maana hatuvisikii, lakini mpaka sauti wanazo wenyewe, wanaashiriana na wanapeana signal zao wanazozijua wao. Sasa siku moja Nabiullahi Suleimani alayhi salatu wassalam akitembea na jeshi lake, lakini mbele pakaweko sisimizi, anawaambia wenzake na kuwatahadharisha kwamba jamani, Suleimani na jeshi lake wanakuja, ingieni mashimoni msije mkakanyagwa. Ile sauti imekwenda mpaka kwa Nabii Suleimani, kaisikia. Kuna sisimizi hapa anawaambia wenzake kwamba mimi nitawakanyaga wao waingie mashimoni. Ya Rabbi, nakuomba huyu sisimizi niwasiliane naye. Basi sisimizi ule akabaki, wakaongea na Mtume Suleimani, lakini maongezi haya anasikia Suleiman na yule sisimizi ndio wanasikilizana. Suleimani akiongea watu wake wanamsikia, lakini sisimizi akiongea anaisikia ni Suleimani peke yake. Mazungumzo yao yakaisha, na Suleimani akaendelea na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyopewa ya kupata kuongea mpaka na vidudu vidogo vidogo. Sisimizi huyu pia naye ataingia peponi. Naam, wa Hudhud Bilqis, na kuna yule ndege anaitwa Hudhudi, huyu ni ndege. Kuna mama mmoja akiitwa Bilqis. Bilqis alikuwa ni mwanamke mfalme, ametawala nchi ya Saba, lakini mama huyu alikuwa si Muislamu, lakini ametawala sehemu kubwa ya maeneo. Nabiullahi Suleimani naye kipindi hicho pia naye ni mtawala, lakini Hudhud akampelekea habari Suleimani, akamwambia mzee, kuna habari kuna wafalme huko dunia tena wanawake, kuna mwanamke yuko huko Sabai huko anamiliki kiti hiko kizuri kushinda hiki cha kwako. Nabii Suleimani kuambiwa hivyo, kaona kama vile anashushwa daraja, mwanamke hapo ana kiti kuliko hiki cha kwangu. Akaitisha pale conference room, haya njoni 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 njoni, majini wote waje hapa. Majini mzee wakaja pale, maafriti wale wakaja. Mzee unasemaje? Nasema hivi Hudhud kaleta habari hapa kwamba huko kuna mwanamke anachokiti mfalme, sijui anatiiwa na watu na nataka kile kiti kije hapa sasa hivi. Nani anaweza kazi hiyo? Mmoja akasema mimi ninaweza, jioni kishafika hapa. Mmoja akasema mzee huyu anachelewesha kazi, mimi nasema hivi, yani wewe ukiinuka tu hapa ukikaa kiti kimefika hapa. Kuna mtu mmoja anaitwa Asif ibn Barkhia akamwambia mzee, mimi nasema hivi, ile jicho lako ukifunga na kufungua hivi kiti kitakuwa hapa. Akamwambia wewe ndio nataka. Basi ile wewe ndio nataka, ile kufunga na kufungua tu kiti hiki hapa. Suleimani kafurahi, kumbe nina watu wa hatari sana hapa eh. Kitu hapo na hapo kinapatikana. Ulifanya fanyaje wewe mpaka kumbe yule wallahi Mwenyezi Mungu amempa ismullahi al-azam, lile jina la Mwenyezi Mungu kubwa lile kuliko yote analo huyu baba huyu. Sasa ile ukitaka kitu, yani wewe sio mpaka uhangaike, wewe ni kusema tu njoo, kinakuja saa hiyo hiyo. Kufa utakufa sasa hivi hivyo. Kile kiti kimechukuliwa kule kikaletwa hapa. Sasa Hudhudi ameandikiwa barua, chukua hii barua ndege wewe, peleka mpaka Sabai. Ukifika kule Ukimkuta yule mama mpe hii barua. Ile barua imeandikwa, anaandikiwa yule mama kule aje na jeshi lake, tena waje wakiwa tayari washasilimu, sio wanakuja wakiwa makafiri. Basi yule Hudhud akaenda na barua ile. Alipofika akamkuta yule mama amelala kitandani, akakaa pale, anaamka tu akaitema ile barua. Kuitema ile barua, yule mama akaona, akaenda akaichukua, akaisoma, akaitisha naye jeshi lake kwamba kuna mfalme kwa anatuita, twendeni au mnasemaje? Anasema ah, mama sisi tena twende tukamuoneshe kazi huyo. Yakatoka pale majemedari wanaenda huko, kitakachotokea kitokee. Walipofika kule hapa kutokea vita, bali walikutana na mambo ya ajabu sana. Suleimani katengeneza nyumba, nyumba ile marumaru yake hivi ukipita kama vile unatembea kwenye maji, yaani unaona kabisa kama vile unakanyaga maji, lakini kumbe ni tiles. Unajua wanaotengeneza vile ni majini, sio yeye. Yanachukuliwa madini ya kila aina wanaoyajua wao, wanatengeneza nyumba. Nyumba ikawa ya kifalme, haifanani na nyumba yoyote duniani. Suleiman akawa amekaa anatafakuri sasa kuhusu habari ya Hudhudi. Hudhudi mbona harudi? Yule karibu ana habari ya uongo yule, na akirudi hapa tu nitamchinja, akiwa muongo tu nitamchinja. Hudhudi akaa, huyo kaja. Ehe, Hudhudi umerudi? Ndio. Una habari gani? Sema wanakuja, wako njiani. Ukiwa muongo nitakuchinja. Amba sawa mzee, wanakuja. Na kweli yule mama alikuja na watu wake, wakaonana na Mtume Suleiman, lakini wakati anakaribishwa kuingia kwenye ile nyumba, akafunua nguo yake hivi, anahisi kama vile itaroa na maji, kumbe vile anapita kwenye tiles tu, wala hakuna maji pale. Akashangaa, akampeleka mpaka kwenye kile kiti kile kilicholetwa. Mwenyewe hana habari kwamba kiti kimeletwa hapa. Anaulizwa na Nabii Suleiman, hiki kiti ndio kile unakifahamu hiki? Akakiangalia yule mama anakijua kiti chake, hiki kiti kinafanana na kile cha kwako? Anasema kama chenyewe. Hajahakikisha kabisa kuwa ni chenyewe, lakini kama chenyewe hiki. Kama mama alikuwa na akili safi sana, anafahamu mambo kwamba hiki anachoulizwa ni kitu gani, alifahamu kwamba hiki ndio chenyewe. Haya, Nabiullahi Suleiman alimuoa yule bibi Balkis katika wale wake zake 1,000, mmoja ni huyu Bibi Balkis. Kwa hivyo Hudhudi huyu naye ataingia peponi. Wa kalbu ashabil kahfi, na mbwa wa wale watu wa pango. Watu wa pango nao pana idadi inakwenda ikishuka sita, saba, kwamba wengine wanasema walikuwa sita, wengine walikuwa saba, wengine walikuwa ngapi? Haya, lakini Mungu ndo anajua idadi yao wale ashabul kahfi. Lakini walikuwa na mbwa wao wanaongozana naye. Tena yule mbwa walikutana naye tu njiani, hawakutoka naye huko. Lakini yule mbwa alivyoona hawa watu wanaelekea kama watu wema hawa, maana katika viumbe ambavyo vinafahamu haraka sana mbwa. Mbwa akili yake ina nanii sana, ule ufahamu wake unashika haraka sana. Akasuhubiana nao, walimfukuza imeshindikana, fukuza kabisa imeshindikana. Wakaenda naye mpaka wakafika mahala kwenye pango, wakaingia pale ili wapumzike. Walipoingia pale, Mungu akawalaza miaka 309 pale, wamelala pale miaka 309. Siku Mungu anawaamsha, walipoamka wanaambizana, sasa jamani, vipi tulilala lini? Asema si tuliingia jana tu, tumeamka leo, saa njaa zinauma. Hebu mtu mmoja aende kule mjini akanunue chakula alete. Akatoka mtu mmoja, lakini kipindi kile walichoondoka walimkimbia mfalme anaitwa Dakianus. Leo ufalme umeshapinduka pinduka mara nyingi.
Eti leo kipindi hiki ndio mtu anafufuka kipindi hiki, wakati huko nyuma kishapita Mdachi, kapita Mjerumani, kapita Nyerere, kapita Mwinyi, kapita nani, kapita nani. Leo kwa Samia ndio mtu anafufuka, alafu anataka ana noti yake ile ya Mdachi, anaenda kununua mkate, eh? Ndio hao hao, eh? Umeona, anaenda kununua nini? Anaenda kununua chakula. Anafika mjini, anatoa ile pesa ya hiyo. Sasa watu wanamshangaa, wewe unasaka nini? Sasa nataka chakula, hela si nishakupa. Sasa kila akiangalia hivi, bwana haelewi. Sasa huyu naye haelewi kwamba hii hela hela gani. Kama bwana, tusifanyane utapeli hapa, chukua. Sasa unanirudishiaje bwana? Mimi nimekupa hela halali hii. Wakazozana zozana, watu wanaanza kuja watu wakamkamata yule bwana. Bwana, tueleze vizuri, wewe mbona kama tunakuona shepu yako sio hii ya watu hapa, maana hapa Arusha kwetu tunajuana. Wewe mbona hatukuelewi vizuri. Akajieleza, lakini mwisho wa kujieleza ikabidi apelekwe kwa mfalme. Kupelekwa kwa mfalme, akabanwa maswali mpaka akabidi atoe siri ile kwamba sisi tulitoka tunakimbia huko bwana, tunamkimbia mfalme wetu Dakianusi. Mfalme Dakianusi mbona kapita miaka 300 imepita huko, Dakianusi yupi? Sasa huyu mfalme huyu ni katika vitukuu na vitukuu vya mfalme huyo, so anapeana wale kwa ukoo, ule ukoo umeenda ndio mpaka ikamfika huyu. Akisoma ile Dakianusi na saba ile inakwenda mpaka kweli inaangukia Dakianusi. Wewe bwana, mimi hata sikuelewi vizuri, hebu eleza vizuri. Akaeleza, unakumbuka mahala alipokuwa anaishi mfalme? Ndio. Unakumbuka nyumba ulikuwa unakaa wewe? Ndio. Kila kitu akasema, twende twende. Akafuatana bwana mpaka kule kwenye nyumba. Kufika pale kwenye nyumba, nyumba ishabadilika, miaka 300 imepita, majengo ishabadilika, lakini ule mtaa bado upo. Asema nyumba nilikuwa nakaa ni hii hapa. Wakaingia ndani. Kuingia ndani, wakakutana na mtu mzee, kizee kabisa. Yule mfalme akamuuliza yule mtu, wewe bwana, wewe unaitwa nani? Akataja jina moja, mbili, tatu, nne, tano, mpaka ikafika jina lake yule alokamatwa, babu wa babu huyo. Huyu ndo babu yako? Mimi mzee na mimi nitakuwa na babu huyu. Yule babu anaonekana kijana huyo alokamatwa ni kijana, lakini huyu kijukuu mzee, kitukuu ile mzee. Kesi hiyo ikaenda hapo. Akasema mimi nina alama zangu niliweka humu ndani ya nyumba yangu, twende uoneshe. Akaenda akafika mahali kuna ukuta tu kama hivi, akasema pasueni hapa. Wakapasua pale. Walipopasua pale kweli ikatokeza picha, ile picha lakini ya kuchora, ya kuchora kwa mikono ikawepo pale. Alafu tena palikuweko na vinani vya dhahabu, vipande vipande vya dhahabu, na vilikuwa sijui vibangili sijui na vitu gani vya mke wake huyo, pia naye aliviweka pale, vikachukuliwa vile. Kwa hili wakaanza kuamini kwamba huyu bwana anachokisema kweli, alijuaje kama hapa ndio pana kitu hiki? Basi lakini hao wenzako wako wapi? Nasema wale wenzangu wako kule mlimani, twende. Wakatoka mpaka kule, kundi la watu sasa. Kufika kule akawaambia, simameni hapa, ngoja nikawaambie wenzangu niwaandae, sipowaandaa wale mtapata shida nyinyi. Sawa. Yule bwana akaingia pangoni, akaenda akawaambia, jamani, nimekuja na wageni. Kwanza kabla hujaja na chakula kiko wapi? Anasema habari ya chakula acheni kwanza, ngoja kwanza tusome kesi. Mwenzenu nina kesi hapa, kuna watu wako hapo nje wanasubiri tu waingie humu ndani, lakini waingie kwa wanatafuta nini? Nasema nataka tuonane, tuongee sasa habari kwamba kule ishasanuka wote bwana, wakainua mikono, Bwana Mungu tunakuomba wale watu wasikutane na sisi, we turudishe tu kama vile tulivyokuwa. Mwenyezi Mungu akawaua tena hapo wote kwa pamoja.
Na mbwa wao amekaa hivi, lau italata alaihi la wallaita minhum firara, lau kama utawatokezea namna hiyo unaweza ukakimbia, kwa jinsi yule mbwa alivyokaa namna, ametega namna kama vile anataka akuvamie, lakini kumbe amekufa. Wale watu kule nje walivyoona kimya kimezidi, bwana, mbona arudi au katokea mlango wa uani, lakini ni pangoni. Wakasogea pale, wakasogea taratibu, wakasogea taratibu mpaka wakaona kweli kuna watu huko ndani. Kuingia wale watu wote tayari washakufa. Pale pana mbwa, yule mbwa yule pia naye ataingia peponi kama ilivyosemekana na buraku Muhammadin, na buraku wa Mtume Muhammad. Buraku wa Mtume Muhammad ataingia peponi kwa kusuhubiana na Mtume Muhammad. Kwa maana hii ni kwamba mtu mbaya akisuhubiana na watu wema pia naye huambukizwa yale mema, huambukizwa yale mazuri, hata kama huyapati yote, lakini japo kwa kiasi fulani mtu anayapata. Naam.
Hao wanyama.
Ya wema pia nayo unapata wema, ni hicho tu. Sasa mbwa najisi, kwani nguruwe umesikia katajwa hapa? Ni kwa sababu gani? Hakusuhubiana na mtu mwema yoyote.
Kuna baadhi ya wanyama hapa
Hao watakwenda peponi. Naam, tumalizie hapa eh? Tumalizie hapa. Fakulluhum yasiruna ala surati kabshin, kwamba wote hawa watabadilika kuwa sura ya kondoo wote, pamoja ni kwamba huyu ng'ombe, huyu hivi, huyu hivi, lakini siku hiyo ikifika wote watabadilika kuwa sura ya nani? Ya kabshi. Thumma yaqdi au yuqda baina alibad, kisha patahukumiwa sasa baina ya waja, patahukumiwa baina alibad. Fala yabqa yaumaidhin malakun muqarrab, siku hiyo hapatabakia malaika wa karibu na Mungu, wala nabiyun mursal, wala hatobakia kuwa ni mtume mursal, wala shahidun, wala hatobaki shahidi, illa mimman illa dhanna eh? Bana, huku imeandikwa tofauti kabisa, huku imeandikwa tofauti mpaka haisomeki. Imeandikwa mimman na haiwezi kuwa illa dhanna annahu la yanju, isipokuwa atadhani kwamba yeye hatookoka siku hiyo. Mpaka mitume wenyewe wanaingia wasiwasi, malaika wanaingia wasiwasi kwamba leo kasheshe iliyokuwepo hakuna mtu atanusurika. Min shiddati al'adhab lima yara min shiddati al'adhabi walhisab, kwa kile atakachokiona kutokana na ukubwa wa adhabu na hisab, wa haul dhalika alyawm, na matisho ya siku hiyo. Illa man asamahu Allah, isipokuwa yule ambaye atakayehifadhiwa na Mwenyezi Mungu, ndio huyo hatotishika. Lakini matisho wallahi si ya kawaida, ila yule ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe amemhifadhi, basi na sisi tunamwomba pia atuingize kwenye kundi hilo la wenye kuhifadhiwa. Tusimamie hapo eh? Tuje tuondokee Mishkatul Anwari hapo. Allahumma ghanina bililmi wazayyina bilhilmi wajammilna bilafia wakrimna bitaqwa.